Halmashauri 7 zina mlipuko wa ugonjwa wa surua. Vipo vigezo vya kukidhi ugonjwa wa surua. Na kabla sijasema hivyo vigezo, niseme halmashauri hizo ambazo zimekidhi vigezo vya kuwa na mlipuko wa ugonjwa wa surua ni halmashauri ya Bukoba, halmashauri ya wilaya ya Handeni. Bukoba zilichukuliwa sampuli 3 zimethibitika kuwa na maambukizi ya ugonjwa wa surua. Handeni DC sampuli 4, Kilindi sampuli 3, Kigamboni sampuli 8, Mkuranga sampuli 4, Manispaa ya Temeke sampuli 12 na Manispaa Ilala sampuli 4.
Jitahidi kuwa faster bwana.
Kwa hiyo ugonjwa wa surua huthibitika na kusemwa kwamba kuna mlipuko pale ambapo kunachukuliwa sampuli 5. Sampuli 5 zile zinapopelekwa Maabara ya Taifa ya Afya ya Jamii na kupimwa, sampuli 3 kati ya 5 zikithibitika kwamba ni chanya au ni positive. Kwa hiyo maana yake, na ndani ya mwezi mmoja katika halmashauri moja. Kwa mfano tumeenda Ilala, ndani ya mwezi mmoja tukachukua sampuli 5 zikapelekwa Maabara ya Taifa, kati ya 5, 3 au zaidi zikathibitika kwamba kuna ni positive, maana yake kuna mlipuko wa ugonjwa wa surua. Kwa hiyo sasa hivi tumeona hizo halmashauri 7 ambazo zimekidhi ugonjwa kuwa na mlipuko wa ugonjwa wa surua. Hata hivyo tumepata wagonjwa katika halmashauri za Arusha, mgonjwa mmoja, Chalinze wagonjwa wawili, Igunga mmoja, Kahama Manispaa mmoja, Kalambo mmoja, Kigoma DC wawili, Kwimba mmoja, Masasi TC mmoja, Mvomero wawili, Rorya DC wawili na Manispaa ya Ubungo wawili. Hata hivyo vigezo vya kuwa halmashauri hizi hazikukidhi vigezo vya kuwa na mlipuko wa ugonjwa wa surua. Kwa hiyo wana wagonjwa wa surua, lakini katika zile sampuli 5 ambazo zimechukuliwa katika wilaya husika ndani ya mwezi mmoja na tumezipeleka maabara, hawakupata positive zaidi 3 au zaidi. Nadhani nimeeleka, eh? Nimeeleka au niliweke tena vizuri? Nimeeleka, eh? Kwa hiyo sasa jumla tukichukua wale wagonjwa 34 ambao wako kwenye zile 38 samahani, ambao wako kwenye zile wilaya halmashauri 7 zenye mlipuko na wagonjwa hawa wengine. Kwa hiyo kwa kipindi cha mwezi Julai hadi Agosti tumethibitisha kuwa na wagonjwa wa surua 54. Hata hivyo tunamshukuru Mungu hakuna kifo kilichotolewa taarifa kutokana na ugonjwa huo. Na tumechambua zaidi wale wagonjwa 54 umri wao. Kwa hiyo 48 walikuwa na umri usiozidi miaka 15 na wagonjwa 6 walikuwa na umri wa zaidi ya miaka 15. Kwa hiyo hiyo pia baadaye nitaeleza kwa nini ni wengi ambao wana umri wa chini ya miaka 15. Lakini kabla sijaeleza hivyo, katika kudhibiti ugonjwa huu wizara imechukua hatua na inaendelea kuchukua hatua mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kuimarisha ufuatiliaji wa wahisiwa kupitia mfumo wa ufuatiliaji wa magonjwa na tetesi katika ngazi ya jamii. Lakini la pili, tulituma timu ya wataalam kutoka Wizara ya Afya ambao walienda katika maeneo yaliyoathirika kwa kuwa na wagonjwa wengi, na sasa hivi nafurahi kuona kwamba bado ufuatiliaji unafanyika na timu za mikoa na timu za wilaya. Lakini jingine, kama mtaona ndani ya wiki hii tumeanza tena kutoa taarifa kuhusu ugonjwa wa surua ikiwemo dalili na jinsi ya kujikinga na ugonjwa huu. Na ndugu wananchi, kupitia wanahabari, dalili kuu za ugonjwa wa surua ni homa na vipele inayoweza kuambatana na kikohozi, mafua, macho kuwa mekundu na vidonda mdomoni.
Na ugonjwa huu hauna tiba maalum, yaani hauna sema utatibiwa kwa kitu fulani, bali matibabu hutolewa kulingana na dalili zilizojitokeza. Kwa hiyo kama mtu ana homa atapewa dawa ya kupunguza makali ya homa. Kama ni mafua atapewa dawa ya kumsaidia kupunguza makali ya mafua, na kama ana vipele pia atapewa dawa ya kuweza kupaka kupunguza makali ya vipele. Lakini kwa nini ugonjwa huu ni hatari? Ugonjwa wa surua usipodhibitiwa mapema unaweza kuleta madhara makubwa katika masikio ya mgonjwa au mtu ambaye hajapata matibabu kwa wakati, au kusababisha homa ya mapafu, nimonia, upofu wa macho, homa ya uti wa mgongo na kupelekea kupoteza maisha. Kwa hiyo ni ugonjwa ambao unaweza ukadharau dalili zake, lakini ni lazima upate matibabu mapema na kwa wakati, kwa sababu usipodhibitiwa una madhara makubwa ikiwemo upofu wa macho, lakini madhara kwenye masikio, uti wa mgongo na mwisho kupelekea mtu kupoteza maisha. Kwa ndugu wanahabari, hiyo ndiyo taarifa kuhusu ongezeko la wagonjwa wa surua. Lakini tumeenda mbali, tukafanya tathmini ya mwenendo wa utoaji wa chanjo za watoto nchini ili kubaini idadi ya watoto wanaopata na kukamilisha chanjo kwa kuzingatia ratiba. Kwa sababu ugonjwa wa surua unakingwa kwa chanjo ya ugonjwa wa inaitwa wa surua na rubela MR. Na sasa ikatupa shauku ya kwenda kuangalia hali ya utoaji chanjo kwa miaka mitatu mfululizo, 2019, 2020 na 2021. Uchambuzi na tathmini ambayo tumeifanya imeonyesha kuwa kiwango cha utoaji wa chanjo za watoto nchini kimeshuka na kinaendelea kushuka. Unajua chanjo zinatakiwa zitolewe bila kuwa na kampeni. Kwa mfano juzi tumefanya kampeni ya polio. Hapana, ndio maana tunaita routine immunization. Ni chanjo za kila siku. Mama amejifungua, kuna chanjo zinatakiwa kutolewa kwa mtoto mara tu anapozaliwa, baada ya wiki hizi, wiki 6. Kwa hiyo kuna chanjo hizo ambazo tunazitoa. Mratibu wa chanjo yuko hapa, anaweza akaeleza zaidi ni chanjo ngapi ambazo ziko katika routine, kwa Kiswahili chanjo za kawaida, chanjo za kawaida. Kwa hiyo uchambuzi huu umetuonyesha, tumechukua hiyo miaka mitatu 2019, 2020 na 2021. Tumebaini kuwa kuna zaidi ya watoto 400,000 wenye umri wa chini ya miaka 5 ambao hawajapata chanjo kabisa. Hiyo ndiyo moja ya kitu tulichobaini. Lakini pia tumebaini lipo kundi kubwa la watoto hawajakamilisha chanjo. Kwa hiyo kuna mtoto amepewa labda chanjo, anatakiwa kupata dozi moja, dozi mbili, nitaeleza chanjo ya surua inatakiwa kutolewaje, lakini anapewa dozi moja. Na tumeona mikoa yenye watoto wengi ambao hawajapata chanjo, wataalamu wanaita zero dose, ni Kigoma, Kagera, Mara, Songwe, Manyara na Mbeya. Kwa hiyo ndio tumeona mikoa ambayo ina watoto wengi ambao hawajapata chanjo kabisa, na taarifa hizi tutaziwasilisha kwa waheshimiwa wakuu wa mikoa waelewe pia ni katika wilaya au halmashauri zipi. Na mikoa yenye watoto ambao hawajakamilisha chanjo yenye kiwango kikubwa ni Tabora, Dar es Salaam, Arusha, Geita, Rukwa, Shinyanga, Manyara, Pwani, Singida, actually ni karibu yote, Ruvuma, Dodoma, Kigoma, anarudia tena hawajapata chanjo kabisa, lakini kuna mwingine anapata chanjo moja, Morogoro, Lindi, Songwe, Mtwara, Katavi, Iringa na Mbeya. Tumejaribu kuulizana kwa nini kiwango cha chanjo kimeshuka. Tulikuwa tunafanya vizuri sana nchini Tanzania. Tulikuwa namba mbili baada ya Rwanda. Tulikuwa sisi kwa nchi za Afrika tulikuwa namba 2 kwa kufanya vizuri katika utoaji wa chanjo za watoto. Tulifika 99%. Alitushinda tu Rwanda.
Lakini sababu kubwa ambayo tumeibaini ni chanjo za watoto zimeathiriwa pia na janga la Uviko 19. Na hii sababu haijaathiri tu Tanzania, lakini nchi nyingi duniani. Kwa hiyo kulikuwa na suala la supply la upatikanaji wa chanjo. Wengi pia tulikuwa kuna kipindi tulikaa muda mrefu hata chanjo hazipatikani, miezi 6 chanjo zilipotea. Kwa hiyo pia hatutaki kuwalaumu tu wazazi, lakini wazazi walienda kwenye vituo alafu ikawa chanjo hakuna. Kwa hiyo lilikuwa ni suala la kidunia kwamba upatikanaji wa chanjo pia ulipungua baada ya kuwepo kwa ugonjwa wa Uviko 19.